Ilianza tu kimchezo, bestie bestie, sijui nini nini, eh? Kidogo chubui. Anyway, acha tuache hayo. Karibu sana ndani ya Tom wa Roberto TV. Tuko katika kitengo cha 254 Trends. Of course, leo nimemulika torch nani? Ruth K. Kumbuka Ruth K ni bestie wake nani? Mulamwah. Mulamwah ni nani? Mulamwah is a Kenyan stand-up comedian. Wote mnamjua, ameonekana pale Churchill Show, amefanya mambo mengi pale YouTube, amefanya vituko, drama mingi, aliwahi choma shati akatrend, ndio huyo akadate na Soni, anaitwa Muthoni ama huyo Carol Soni, ndio hiyo. Sasa akona nani? Akona Ruth K. So leo tunamulika Ruth K bila kupoteza wakati. Ruth K ni msichana mstaarabu. Kwa sasa inasemekana ana date na nani? Na Mulamwah. Ingawa Mulamwah yeye bado humuita tu bestie. Hatujaiona akatangaza rasmi kwa dunia ya kwamba huyo ndio mchumba wake, lakini action speaks more. So tunamulika Ruth K kwa nini? Amefungua YouTube 2 weeks ago. Ruth K amefungua YouTube 2 weeks ago na tunaona massive growth. Ninaweza sema ya kwamba it is the fastest growing young YouTube channel in Kenya. Kumbuka hapa ndani ya Tom wa Roberto niko na kitengo cha Class for YouTubers, na ninaona tukimulika YouTube ya Ruth K ina perform vizuri sana. Nataka tu tuende kwa YouTube yake ndani tukaweze kuchambua tuone vile iko. Kwa hivyo tushatua ndani ya tuko hapa ndani sasa, tunafinya hiyo YouTube app, tunataka tu search Ruth K, alafu tuone YouTube yake ina perform namna gani. Nataka tuone YouTube yake ina perform namna gani. Tunaweka hapo Ruth K. Ndio huyo pale Ruth K ako na 18.9K subscribers. So tunaangalia oldest ndio tuone ni muda gani imechukua. Ni 2 weeks ago ako na 46K views. So ina maana ya kwamba hii YouTube imegain subscribers from 1 ama 0 to 18.9K in 2 weeks. My first YouTube video. Unaona ameandika vile my first YouTube video visiting bestie grandma. Hiyo ndio video yake ya kwanza, na latest tunaona wanajaribu kutafuta jina ya mtoto, naming our boy. So tunaona tu vizuri, sisi wote tunashuhudia vile YouTube ya nani iko. Na tukiangalia YouTube ya Mulamwah, tunaona ako na 241K subscribers, na tumeona Mulamwah hajakuwa active sana kwenye YouTube. Tunaona alipost mwisho 1 month ago. Tukiangalia latest video yake ni 1 month ago. Na tukiangalia oldest, tutaona Jaluo Jeuri. Ndio video ambayo ni 3 years ago, alifanya 3 years ago. So Mulamwah ni mtu ambaye amekaa kwa industry manze, na tuliona hata wakati alikuwa anadate na huyo mwingine Karo, alikuwa pia amemwekea YouTube pale. Karo pia alikuwa ana run YouTube yake, na tumeona vile vile amefanya kwa Ruth K, na ameanza tu juzi. Kumbuka in case na date for real, tuseme wamedate kwa muda mrefu, but hakuwa amecreate YouTube channel ya nani? Ya Ruth K. So Ruth K amekuanga akificha yani ama akionekana tu kwa YouTube ya Mulamwah, but juzi, so 2 weeks ago, wameamua kutengeneza YouTube ya nani? Ruth K, na tunaona inafanya vizuri sana. Hata ukienda pale ni mambo tu simple, wanaonyesha gender reveal, wanaongea. Hata ukiangalia latest wanaangalia kuhusu naming of what? Of a child. Katika gender reveal ilionekana kuwa Ruth K amebeba mtoto wa jinsia ya kiume. So wanatafuta vile watamname. That's why wanaipose hiyo question kwa mafans kupitia hizo YouTube videos za nani? Za Ruth K, na hata Ruth K wakati alijenga hiyo YouTube hakuwa hata na idea ya hiyo YouTube like atakuwa na post nini. So akawa ana katika first video yake aka request mafans wa suggest akwe anaonyesha nini. So watu wakasema idea tofauti tofauti, wakasema akuwe akionyesha penye wanaishi, aonyeshe house tour nini nini. Na ukiangalia vizuri katika video zake of late ama latest ameonyesha house tour. Tunavyoona hiyo picha walichukua wakati wakishoot video ya house tour, a multi 100 house tour. Unaona ile yenye watu nasikia ati a multi million house tour. Sasa hao walifanya ya multi 100 house tour. So wanajaribu kuonyesha humility, humble background, how people should be proud of their humble background. Yeah, hiyo inatufunza hivyo ya kwamba you should be proud of yourself no matter what. So as a content creator is not a must ushoot kwa location kali, ama sijui lazima ukue kwa swimming pool, lazima ujue ukue kwa hoteli kali. No, you can just shoot from wherever you are. Unaweza angalia hiyo picha, kuna speaker, kuna mtungi, kuna TV ya mgongo, kuna vitanda mbili pale, kuna blanketi zile za kawaida za kitambo, like ukuta ni ya matope, nyumba ni ya matope, like inaleta ile picha ya original home, yani bado zina exist. Ni vile sasa siku hizi mtandaoni watu wanaonyesha tu mazuri peke yake. Yani vile kitambo watu walikuwa wana embrace culture ya vile home ilikuwanga inatulia. So tunaona Ruth K na Mulamwah wanaamua kutuonyesha the real life ambayo wanaishi. Na usisahau kuna mansion inajengwa upande mwingine, hivi karibuni inakaribia kuisha. Lakini katika hiyo house tour yake nilichunguza nikaona kuna viatu za Ruth pale, kuna nini. So inamaanisha ni ukweli hao watu wanakaa hapa, wanalala hapa, wanatoka hapo wanaenda wanashoot content yao, na msee wanashoot na iPhone, wanashoot na nini. Mulamwah upande mwingine ako na manduthi pale, ako huyu Mulamwah vile unamuona amefuga makuku pale. So ni msee amejipanga, msee ameinvest. Yeah. So na huwa aogopi like ati anaenda na trend ama sijui anaenda na watu wengine ama kwa kama content creators wengine, yeye hujifanyia vitu zake tu polepole chini ya maji. So tunaona ya kwamba Ruth K sasa ameamua kushika life ya kama ya nani, ya Mulamwah. That's why yeye pia ameanza YouTube yake, and for real it is yani growing, growing. Like in 2 days unapata ako over 40K subs, viewers, 40K viewers on YouTube. Tunaona hii ya latest ako na 16K in some 18 hours. So inaonyesha kwamba watu wanapenda kazi yao. Thank you so much for watching. Tupatane kwa video nyingine.